Kwa majina naitwa Abdushakur Abdallah. Alhamdulillah, tumejiandaa vizuri kwa Eid al-Fitri, na vile vile ni hamasishe jamii wawe na ule moyo wa kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni ibada ambayo baada ya kufunga ili somu yako ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaiambatisha na ile zakatul fitri. Kwa kila aliyekuwa ameweka nia ya kufunga, Mwenyezi Mungu hajamkalifu, manake hana ule uwezo wa kufunga, lakini kuna sheria ambazo zimewekwa, labda ni mgonjwa atakuja kulipa, labda ni mtoto mdogo hawezi kufunga. Hawa wote wanatakiwa watoe zakatul fitri. Zakatul fitri hupewa watu maalumu wenye uhitajio maalumu. Kwa hiyo vile vile niombe jamii ambayo itakuwa ni yenye kuwa na msimamo wa hili, ili ile sadaka iwafike watu husika. Kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii zakatul fitri ni msaada mkubwa sana katika jamii ambayo imetuzunguka.
Kwa jina naitwa Fatma Emedi, natokea Kigamboni Kisiwani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumefunga Ramadhani mwezi mtukufu salama salmini. Tunaenda kumaliza mwezi mtukufu. Kwa hiyo ombi langu kubwa, naomba Waislamu wenzangu wale wote wenye uwezo, kuna watoto yatima wanahitaji msaada kutoka kwenu, kuna watu ambao hawana uwezo, wazee wanahitaji msaada pia kutoka kwenu. Kwa hiyo naomba pale mnapokuwa mna fursa kuweza kuwasaidia, muwasaidie. Mungu pia atawazidishia. Tunashukuru Mungu pia kumaliza mwezi salama. Sisi ni wamama tunauza chakula hapa, tumefuturisha watu vizuri, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo pia, na nawatakia Idi njema, Mungu awatangulie muweze kusherehekea sikukuu salama. Salamu zangu za Idi naomba zimfikie mama yangu anaitwa Mariam Ali. Salamu zangu za pili zimfikie mchumba wangu anaitwa Abu pande za Mnadani. Salamu zangu za tatu ziwafikie watoto wangu Aika, Aloisi na Alia, pia nawapenda sana.
Kwa majina naitwa Abdul Majid Isa, napatikana katika maeneo ya hapa The Escrow Kisiwani, Kigamboni Kisiwani. Bwana, mimi ningependa kumshukuru Mungu mwezi wa Ramadhani kama hivi tunaelekea mwisho kwenda kuitafuta sikukuu. Tuko hapa Kigamboni. Unapenda kutoa shukrani za dhati mpaka tulipofikia hapa. Mungu ametusaidia, tunaelekea kumaliza mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu kwa sisi Waislamu. Tunamaliza salama. Kwa hiyo hamna changamoto yoyote ilitokea. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, kikubwa namshukuru Mungu tumefika salama, tumeumaliza mwezi salama, na tunamuomba awasaidie ndani ya hizi siku mbili tuweze kuswali Idi kwa amani. Japokuwa mna changamoto zozote zilitokea huku nyuma. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi ningependa kutoa salamu na shukrani za dhati kwa familia kiujumla.
Kwa majina naitwa Yusta Michael Mikael. Nipo hapa maeneo ya Kisiwani kwa Steveni. Biashara yangu mama ntilie. Nashukuru sana mwezi wa Ramadhani umeanza vyema, umeisha vyema. Kikubwa cha kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na imani kamilifu. Tuendelee kuwa na imani kama tulivyoanza Ramadhani mpaka sasa. Na kwa wenye nazo wasichoke kumpa ambaye hana, wasichoke kumsaidia ambaye hana. Kuna ambao hawana kabisa, kuna wazee hawana chochote, kuna yatima, tusichoke kuwasaidia. Kikubwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika kazi zetu, shughuli zetu, yani kazi zote zinamhusu Mwenyezi Mungu. Napenda kumsalimia mama yangu mzazi, nampenda sana. Mwanangu kipenzi Cecilia, popote ulipo nakupenda sana mama yangu. Baba yangu popote ulipo nakupenda sana. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Shabani Hasani Hatib. Tuko kwenye mfungo wa Ramadhani, nadhani tuko ukingoni. Tunashukuru tumefunga vizuri na neema za Allah zimetujia kama kawaida. Kupitia hayo tunashukuru sana kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa neema. Wengi wetu sisi hususan mimi ni bodaboda, lakini matunda yake nimeyaona.
Nimeyaona, nimefunga vizuri, sikuwa nakosa kupata riziki, sikuwa nakosa kupata riziki. Kila nikitoka, nikija hapa nakuja bila hata mia, lakini kwa uwezo wa Allah nilikuwa na Mungu ananijalia napata riziki. Kwa hiyo mwezi tumeupokea kwa neema na tutaumaliza kwa neema na tunashukuru inshallah. Tunashukuru. Kwa hivyo kupitia hayo nawahamasisha tu wale ambao wasiokuwa nacho kuwasaidia wale ambao na wale walionacho kuwasaidia wasiokuwa nacho. Na wale ambao hawana wawe na subira, wasiwe na kulalamika, kwa sababu huu si mwezi wa kulalamika, ni mwezi wa neema. Huu ni mwezi wa neema. Na wale ambao walojipanga kusherehekea, twende sehemu zetu tukasherehekee kwa amani, kwa wema, kama alivyoagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupitia hayo nashukuru. Natoa salamu kwa watu watatu. Nampa salamu kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Saa, yuko Tandahimba Mchichira, mkoa wa Mtwara. Namwambia sherekee kwa amani. Salamu zangu za pili nampa rafiki yangu anaitwa Twalika, yuko pale Sako Mbagara. Salamu za tatu nampa Mudhihiri, yuko Mueda Mozambiki. Asia nampenda sana, asherekee sikukuu kwa amani. Asante sana.
Mambo, kwa majina naitwa Nasra, napatikana Kigamboni. Kwa kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika vizuri. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa mwezi mzuri. Naomba tumalize vizuri na tumeliwaza vizuri na tumemaliza vizuri. Wenye uwezo wasaidie wasiokuwa na uwezo.
Kwa jina naitwa Silva Talai, ni mkazi wa kwa Steven Kigamboni, mitaa ya The Den, Likwa and Lodge, Likwa Store. Tupo kwa tumalizia mfungo wa Idi al-Fitr. Kwa hiyo tunasema asante Mwenyezi Mungu, inshallah tumemaliza vizuri Waislamu, na tunakaribia kesho kesho kutwa iweza kawaidi. Tuseme inshallah kwa sikukuu inayokuja. Tunafurahi kwa sababu tumetenda vitu vizuri, tumefunga 30 zinakaribia kuisha. Kwa hiyo sina mengi, sema tu tuombeane amani, nchi ya utulivu, siku ya sikukuu iwe ya furaha, upendo, amani, Tanzania amani idumu, tusahau yaliyopita ya nyuma na nini, maisha yaendelee. Karibuni sana The Den, karibuni kwa Maka Juice, karibuni Cheers, mitaa kwa Steven, opposite na Mweli Depot. Salamu ziende kwa rafiki yangu mkubwa Mabere, Bosi Hilary, Bosi Charua, Mo na watu wengine, wazazi wangu wote wapo mkoani huko. One love. Karibuni sana Kisiwani Kigamboni.